Familia hii imeachwa na kuna ndugu zake na Albert wameachwa na wazazi wake wapo. Naomba wakawe watu wa kusimamia haki kwa ajili ya watoto hao wadogo waliokuja hapa Bwana. Lakini Mungu na sisi kanisa utuinue ili tuwakumbuke hawa mayatima na wajane ambao wako katikati ya kanisa lako. Tuendelee kulihudumia kanisa lako na kulitunza. Asante kwa sababu Mungu, watu hawa watatawanyika hapa na kila mmoja atakwenda kwa njia yake, lakini uwalinde kipekee, walinde viongozi wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo, kipekee mwenyekiti wao ambaye yuko kizuizini. Naomba siku isiyojulikana utamtoa na kumpa kuendelea kufanya harakati kadiri ulivyomjalia, na Mungu umlinde afya yake, uhai wake na uzima wake. Walinde pia na hawa walioko hapo, makamu mwenyekiti na viongozi wengine wote wa mikoa, wa kitaifa na mikoa na wilaya, na hata wao walioko katika level na hatua za kata na vijiji. Mfalme wa amani, wape hekima wanapoenenda na vyama vingine vyote pia, ili tuwe na siasa ya vyama vingi yenye kuonyesha matendo halisi ya kupingana kwa hoja, lakini na kusaidiana, na yule anayeambiwa asikie na anayesema aelewe anachokisema, na Mungu wa mbinguni, taifa letu likapate maendeleo tunayotaka. Tunatamani kufika mahali Bwana, nchi hii isiyo ya ombaomba, nchi hii isiyo mahali ambapo tutakosa chochote, bali tukawe kama tulivyobarikiwa na wewe, kuwa na vitu vyote vinavyotakikana ili mwanadamu aweze kuishi. Asante Mungu, maana utatuwezesha. Nasi kanisa utupe moyo wa ustahimilivu na zaidi sana kuendelea kujitoa kwa ajili ya kulitangaza jina lako, jina lako ambalo ni haki, jina lako ambalo ni usalama, jina lako ambalo ni ulinzi. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu.
Tumepata jumla ya shilingi 2,008,200 na dola 1. 500,000 nafikiri imeshaingia kwenye simu ya mama, si ndio? Asante, imeshaingia. Hapa kuna 1,508,200 na dola 1, jumla shilingi 2,008,200 na dola 1. Kwa hiyo nafikiri tumkabidhi, ingekuwa vyema ikawekwa kwenye akaunti moja kwa moja. Sasa ni familia nyie.
Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Mheshimiwa John Heche ambaye amehudhuria katika mazishi ya aliyekuwa katibu wa jimbo la Arumeru Magharibi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Albert Oltereu ambaye amefariki dunia na kuzikwa nyumbani kwao Ngaramtoni wilayani Arumeru. Mheshimiwa John Heche ambaye alifuatana na naibu katibu mkuu wa chama hicho Amani Golugwa, pia viongozi mbalimbali waandamizi wa Chadema walikuwa pamoja katika msiba huo, akiwemo aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi kupitia chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Gibson Ole Meseyeki.
Yes. Sawa.
Vilevile kiongozi wa BAWACHA Mheshimiwa Nuru Ndosi naye alikuwepo, pamoja na mwenyekiti wa Chadema jimbo la Arumeru Magharibi Mheshimiwa Bahati David naye pia alikuwepo, pamoja na viongozi wengine waandamizi wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Yes. Sawa.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi nao pia walikuwepo, viongozi wa chama cha umma na wadau mbalimbali wa vyama vya siasa wakiwemo viongozi wa dini, wananchi mbalimbali ambao walifurika katika msiba huo kumsindikiza Albert Oltereu ambaye alifariki ghafla nyumbani kwao usiku akiwa amelala.
Yes. Sawa.
Katika msiba huo ambao umehudhuriwa na watu mbalimbali, kama nilivyosema, ilichangishwa fedha ambapo makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche alikabidhi pesa hizo kwa mjane wa marehemu Albert Oltereu ambaye amezaliwa mwaka 1983 akiwa ameacha mke na watoto.
Yes. Sawa.
Mbalimbali ikiwemo viongozi wa vyama vya siasa na marafiki wa Albert Oltereu walikuwa na haya ya kuongea kuhusiana na msiba huo wa kusikitisha wa Albert Oltereu.
Mimi ni mwenyekiti wa UVCCM kata Olorien, lakini ni mkazi wa kata Olorien. Kiukweli nimepokea kwa masikitiko msiba wa ndugu yetu na diwani wetu aliyekuwa diwani wetu kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020. Albert namfahamu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye pamoja na kuwa chama pinzani, kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini alikuwa ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye hana miemko ya kisiasa, alikuwa ni mtu ambaye ana upendo na kila mtu bila kujali kwamba huyu ni Chadema, huyu ni CCM, huyu ni Kafu. Alikuwa ni mtu ambaye anasikiliza shida ya kila mtu. Kiukweli tumempoteza mtu ambaye ni mtu makini na mtu ambaye tulikuwa tunafahamu kwamba ni kiongozi ambaye alikuwa ni mahiri. Na ni mtu katika vitu ambavyo namsifu ni kijana ambaye alikuwa na msimamo kuliko vijana ambao nimepata kuwafahamu katika uongozi wetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kata Olorien na kwa ujumla tumepoteza mtu makini ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa, ambaye alikuwa anatuita vijana, anatuweka sehemu moja na tunazungumza naye, tuna nia yetu wote mamoja. Pamoja na kuwa yeye alikuwa sio mwana CCM, lakini alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuunganisha watu kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yanaenda na yanakuwa mazuri. Kiukweli Olorien tumepoteza mtu, apumzike kwa amani na Mungu amsamehe dhambi zake ili mambo mengine yaweze kuendelea. Nikiripoti kutokea hapa Ngaramtoni, mimi naitwa Miredo Justin kutoka ChazBEDA TV. Asante.
Majina ninaitwa MC Regina, natokea kata ya Olorien. Ni rafiki kama mnavyotuona hapa, ni marafiki wakubwa wa Mheshimiwa Albert. Kiukweli tumehuzunishwa sana na kifo chake, tuna majonzi mengi. Albert alikuwa ni rafiki mwema kwa kila mtu, hana baya, hana tatizo na mtu. Tumebakiwa tu tunahuzunika kwa sababu hatuna namna na hatuna jinsi. Tunachosema tu ni yale aliyotuachia, maana alikuwa ana upendo sana. Tutamwenzi kwa kuendeleza upendo wake, na jamii pia yote inasikitika. Kweli tumebaki tuna majonzi sana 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 sana, lakini kwa sababu Bwana ametoa na ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Ambaye leo amelazwa kwenye nyumba yake ya milele kupambana wakati anaumwa na vitu vingine, lakini ndio hivyo, Mungu akaamua kumchukua. Kwa hiyo mimi na familia yangu, yani mimi na Grace pamoja na watoto wangu, tumempoteza mtu muhimu kwa sababu alikuwa kimbilio letu pindi inapotokea tatizo, kwa sababu kupata matatizo kwenye familia, kabla hujaenda popote unaenda kwa msimamizi wako wa ndoa. Kwa hiyo nimesikitika sana, lakini bado tunaendelea kubaki na familia hii kuhakikisha familia hii kipindi hiki kigumu inapita kwenye majonzi, tutaendelea kuungana nayo. Lakini rafiki yangu ameacha watoto watano, na kila jambo alilokuwa anafanya alikuwa ananishirikisha, ndio maana nikasema ni zaidi ya rafiki. Basi sisi tutabaki, tutaendelea, tutaangalia yale aliyokuwa anaendeleza, tutaendelea nayo, tutahakikisha ndoto zake zinatimia. Albert alikuwa ni mtu mwenye ndoto kubwa, kama mlivyosikia kwenye historia, amekuwa kiongozi kwa muda mrefu, aliajiriwa serikalini, akaona bado haitoshi, bora aanzishe ajira yake, akasababisha ajira kwa wenzake. Kwa hiyo sio mtu mwenye ndoto ndogo. Na bahati nzuri mke wake naye ni mwalimu katika shule yake aliyoanzisha. Bahati nzuri mke ana taaluma ya ualimu. Kwa hiyo naamini kabisa yale aliyokuwa nayo Albert, yani maono yake bado yataenziwa na yataendelea kufanyiwa kazi na familia yake. Baada ya kusema hayo, sina la kusema zaidi ya kwa wote mlikuwa mnamfahamu Albert, na wapeni pole sana. Nawapeni pole sana. Huu msiba umemgusa kila mtu. Yule bwana hajawahi kuwa na ugomvi na mtu, hajawahi kumsema mtu vibaya, hajawahi kufanya lolote la kumsinichi mtu.
Na hata hotuba ambayo imetolewa na viongozi wa Chadema mmeona wakisema kabisa kwamba namna alivyokuwa mtu wa mapambano. Kwa hiyo mimi nimtakie mapumziko mema, Mungu ampumzishe kwa amani. Amen. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Amina. Zisha ni baba yangu wa kiroho. Nikisema baba wa kiroho na maanisha ni msimamizi wa harusi yangu. Sasa leo nimepoteza mtu muhimu sana. Hakuna mtu yoyote anaweza kawa msimamizi wako wa ndoa alafu amuelewani, maana yake ni zaidi ya rafiki. Kwa hiyo nina mengi ya kuzungumza, lakini leo sijawiwa kuongea sana kutokana na kwamba jambo hili lilotokea limenihuzunisha sana.
Majina yangu naitwa Diana John, ni mwanachama wa Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma, pia ni katibu wa wanawake kwa jimbo la Arusha mjini. Kwa kweli before mimi nilikuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nilifanya kazi na Albert almost miaka 10. Albert alikuwa ni mkarimu, alikuwa ni mtu mwenye upendo, alikuwa ana uwezo wa kuwakusanya watu na kuwaweka pamoja. Alikuwa ni kaka yangu, ni mwalimu wangu, alikuwa ni mtu mzuri. Kwa hiyo binafsi msiba huu niliupokea kwa masikitiko makubwa sana, na sikutamani kukosa hata pointi katika safari hii ya kumsindikiza na kumlaza katika nyumba yake ya
Majina yangu naitwa Bahati David Mollel, mwenyekiti wa jimbo la Arumeru Magharibi. Leo ni siku ngumu sana kwa chama chetu. Tumempoteza kiongozi wetu mahiri sana ambaye alikuwa anaitwa Albert Oltereu. Amekuwa mwenyekiti, amekuwa katibu wa wilaya Chadema kwa miaka 20 na mpaka mauti umemkuta, amefariki akiwa katibu wa chama. Ni mtu ambaye alikuwa mchapakazi kwenye chama chetu, ni mtu alikuwa anahubiri haki, ni mtu alikuwa anapenda kupigania haki, lakini leo ndoto yake imezima akiwa na umri wa miaka 42. Kwa niaba ya jimbo la Arumeru Magharibi, tunatoa pole nyingi kwa familia. Hata sisi Chadema tumepata msiba mkubwa kuondokewa na katibu wetu ambaye alikuwa mahiri, jasiri, shujaa wa kupigania haki. Safari yake ya mwisho imefika leo. Vyema sisi tuliobaki tutatengeneza njia zetu, tutapokufa tufe katika Kristo. Lakini kama Chadema jimbo la Arumeru tumeumia sana, tumempoteza kiungo muhimu sana. Alikuwa ni kiunganishi, alikuwa ni mpambanaji. Hata saa 12 asubuhi ambia tuende tukajenge chama, yuko tayari. Kwa ni pigo kwetu, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Mungu ampe pumziko la milele. Amen.
Naitwa Emma Kimambo, ni mkazi wa Arusha. Leo ilikuwa ni siku ngumu sana kwa sisi watu wa Arusha, kwa wale ambao tulikuwa tunamfahamu Albert Oltereu. Albert ni mtu ambaye ni wa muhimu kwangu kwa sababu 2018 wakati nakuja Arusha ndio mtu ambaye alinipokea kama kaka mjini, alinipokea ikiwa ilikuwa ni kwenye chaguzi za marudio, ilikuwa ni kata ya Kaloleni kama sikosei. Alinilea kama mdogo wake, alinilea kama dada yake, lakini leo ameondoka katikati ya mapambano, katikati ya safari ambayo bado alikuwa anaamini kuna maisha mengine mbele. Sasa siwezi kuongea sana kuhusu Albert kwa sababu ni msiba mzito, ni msiba unaoumiza kuona rafiki, ndugu ameondoka, na bado tulikuwa tunamtegemea kama kaka, bado kama kuna kikundi chetu ambacho tulikuwa nacho tunasaidiana kwenye shida na raha, ameondoka katikati ambapo bado tunamhitaji.
Mimi naitwa Samuel Ngarabali, diwani mstaafu wa jimbo au senior councillor wanavyoniita, na ni mtiania udiwani, tunangoja moshi mweupe utoke. Kuhusu kijana wetu Albert, ni mmoja wa vijana majasiri, pamoja tuko vyama viwili tofauti, lakini mimi kwa imani yangu naamini jasiri na ni mtu anapigania kile anachokiamini, na siasa zake zilikuwa za wastani, sio hana chuki na watu. Hata pamoja sisi watu wa CCM tulikuwa tunakaa pamoja, tunakula pamoja, hasa tunapokutana hapa White Masai Ngaramtoni. Kwa masikitiko mimi naona tumempoteza kijana, lakini kazi ya Mungu haina makosa, na sisi sote tunakwenda huko huko.
Ila naipa familia pole na wanaololi wote kwa ujumla. Mungu aibebe roho yake peponi. Amina.